Najua vijana wengi tumekuwa na matamanio tofauti tofauti. Tunatamani kutimiza ndoto zetu. Yupo kijana anatamani na yeye pia aweze kuwa mfanyabiashara mkubwa, aweze kuwa mjasiriamali mkubwa, aweze kumiliki majumba, aweze kumiliki viwanja. Mambo ni mengi haswa kwa upande wetu vijana, namna ambavyo tulikuwa tuna matamanio tofauti tofauti. Ngoja nikwambie kijana mwenzangu, hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja vinawezekana, na namna pekee ambavyo inawezekana ni wewe kama kijana kuhakikisha unakuwa na utaratibu wa kuwa unajiwekea akiba yako. Kwa hicho kipato chako kidogo ulichokuwa nacho, usijidharau. Haijalishi unaingiza shilingi ngapi, unapata shilingi ngapi. Hakikisha unakuwa na mifumo ya kuwa unajiwekea akiba. Ukiwa na mifumo ya kujiwekea akiba, itakupelekea wewe kuweza kuanzisha biashara au kupata msingi wa kuanzisha hiyo biashara. Utapata pesa ambayo itakufanya ununue kiwanja, utapata pesa ambayo itakufanya ujenge nyumba, utapata pesa ambayo itakufanya uongeze katika msingi wa biashara yako na uweze kuja kuwa mfanya biashara mkubwa. Na sisi ambao naweza nikasema kama taasisi NAMARECHE Foundation tuna project ambayo inajulikana kama Maisha na Uwekezaji, na kazi yetu kubwa ni moja tu, kufundisha watu jinsi gani wanaweza kawa wanajiwekea akiba zao. Usidharau shilingi 1000 ambayo ulio nayo. Tuna mifumo ambayo mpaka shilingi 1000 una uwezo wa kujiwekea, ambapo baada ya muda fulani utakuwa umepata kiasi fulani cha fedha ambacho kitakufanya uweze kutimiza ndoto na malengo ambayo wewe unayatamani kuyaishi ama kuwa. Sasa basi, kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, unaweza kutafuta kwa kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo. Utatupigia na popote ulipo tutaweza tukakufikia. Na huduma zetu sisi ni bure tu, hatutoi huduma kwa gharama. Kwa hiyo nikujuze, nikwambie, tutafute tuweze kukufikia popote ulipo, ili tukuelimishe, ili tukuhabarishe vizuri kuhusiana na mfumo mzima wa namna ya kujiwekea akiba, utimize malengo kama wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wakubwa wanavyotimiza malengo yao.